Mahakama ya mwanzo ya Kicukiro inatarajiwa kuanza kusikiliza kesi ya awali dhidi ya Miss Rwanda mwaka 2022 Divine Nshuti Muheto Alhamisi hii ya Oktoba 31. Msemaji wa Mamlaka ya Taifa ya Mashtaka Faustin Nkusi ameliambia gazeti la The New Times la nchini humo kuwa jalada limewasilishwa katika mahakama ya mwanzo ya Kicukiro na kesi ya kizuizini imepangwa kufanyika Alhamisi hii. Polisi nchini humo walithibitisha kumkamata Muheto Jumanne hii ya Oktoba 30 kutokana na madai ya kuendesha gari bila leseni, kuendesha gari akiwa amelewa, kuharibu miundombinu ya umma na kutoroka eneo la tukio. Polisi waliongeza kuwa hii si mara ya kwanza kwa mrembo huyo kuhusika katika makosa kama hayo, kama ilivyoelezwa kwenye chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X. Baada ya kukamatwa kwake, jalada lake liliwasilishwa kwa mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria kabla ya kuhamishiwa katika mahakama ya mwanzo ya Kicukiro kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Muheto alitawazwa kuwa Miss Rwanda mwaka 2022 tarehe 19 Machi, akichukua nafasi ya Grace Ingabire aliyemaliza muda wake. Hata hivyo, mashindano hayo yamesitishwa na serikali kutokana na madai ya udhalilishaji wa kingono dhidi ya waandaaji. Kuendesha gari ukiwa umelewa nchini Rwanda kunabeba adhabu ya faini ya francs za Rwanda 150,000 ambazo ni shilingi 300,000 za Tanzania pamoja na kifungo cha siku 5 polisi. Katika miaka ya hivi karibuni, maelfu ya watu wamekamatwa kwa kosa hili wakati polisi wakianza kutekeleza sheria kwa ukali zaidi. Mwaka 2022, mbunge mmoja alilazimika kuomba msamaha na kujiuzulu kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa. Kwa mujibu wa serikali, utekelezaji mkali wa sheria za trafiki umechangia kupunguza ajali mbaya za barabarani nchini humo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.